Maandamano ya upinzani katika kaunti za Makueni na Nakuru zimeelezea dhiki zinazopitia kufuatia matukio ya hapo jana. Katika kaunti ya Makueni, familia ya Peter Muthoka inalilia haki baada ya mwanao kupigwa risasi kifuani na kufariki. Na huko Nakuru, jamaa za Benjamin Imbui pia wanaomboleza kifo cha mpendwa wao. Marian Nyambura anaarifu.
Katika kijiji cha Ronda, Nakuru Magharibi, familia ya Benjamin Imbui imejawa na majonzi. Kijana wao mwenye umri wa miaka 32 aliuawa kwa kupigwa risasi siku ya kwanza ya maandamano ya upinzani eneo la Mazembe, Nakuru Magharibi.
Mimi hizo ripoti nilipata jana mida ya saa 7, nikaambiwa kijana amepigwa risasi, na sasa ikabidi sikuchukulia kwa haraka, ikabidi kwanza nitafute nipigie watu wawili watatu waniambie wenye wako hapo. Kaambia kijana ameangushwa na inasemekana alikuwa amepigwa risasi na askari.
Kulingana na familia hii, hawajabaini iwapo Benjamin ambaye ni mhudumu wa bodaboda katika eneo la Mazembe alikuwa miongoni mwa waliokuwa wanaandamana, ila risasi ilimpata usoni na kumuua papo hapo.
Kwa hivyo tukiita kuwaomba nyinyi mkufuatie msaada tupate vile kupeleka kijana nyumbani. Tuna maneno mingi, ile imetendeka na kwake imetendeka. Kwa hivyo mkupe tu msaada tupeleke kijana nyumbani.
Katika eneo la Kasarani Wote, kaunti ya Makueni, jamaa na marafiki wa Peter Muthoka wamewasha mishumaa katika eneo ambalo jamaa wao Peter Muthoka mwenye umri wa miaka 25 aliuawa. Hii ikiwa njia moja ya kumkumbuka.
Mwenye alifanya hii kitendo tunajua haki ile inaweza tumika ndio kutawanya maandamano. Aidha ajitokeze akuje tuongee vizuri, ama sijui niseme nini.
Familia inasema kuwa Muthoka ambaye alikuwa mchuuzi wa maji katika mji wa Wote alikuwa katika pilkapilka zake ambapo alipigwa risasi kwenye kifua. Na katika hospitali ya rufaa ya Migori, waathiriwa 12 wa maandamano ya upinzani wamelazwa hapa. Ken Omondi mwenye umri wa miaka 35 anaeleza yaliyojiri hii leo walipopigwa risasi.
Kuna jamaa mmoja alikuwa amevaa nguo ya grey boxed, ilikuwa draft grey kubwa kubwa. Sasa wakati yeye amekuja akatupita, ni kama anakimbiza, anakimbia nyuma ya wale vijana. Wakati nimerudisha watoto nyuma yangu hivi kugeuka tu kumwangalia, nikasikia ni kama kitu imenislap hapa kwa kifua. Kuangalia dakika kidogo naona anatoka damu. Yeye pia akageuka hivyo na kwenda.
Familia hizi zikitaka uchunguzi kamili kufanyika kubaini nani alipiga risasi na hatua kuchukuliwa dhidi yao.